Nikuandae tu hivi, leo utamuona Mungu. Leo utamuona Mungu.
Amen.
Yako mambo machache ambayo ni muhimu tu tukaambizana kabla huko mbele kila mmoja hajabaki na Mungu wake. Na hakikisha leo unabaki na Mungu wako, unatembea na Mungu wako, unaondoa usoni kwako watu wote, unabaki wewe na Mungu wako. Na njia yako lazima ionekanike. Kama ikifungwa lazima ifunguliwe. Kama hakuonekaniki wapi unatoka, wapi unaenda, lazima leo kuonekanike wapi unatoka, wapi unaenda, kwa sababu haiwezekaniki kiroho ukatembea kwenye njia wakati huoni unakokwenda. Ni muhimu kuona unakokwenda, na ni muhimu kuona huyu unayemwita Yesu, huyu ambaye unamwimbia, unamsifu, uone anakusaidia kukuongoza, uone Roho Mtakatifu akiwa anasema na wewe. Nina hakika na kitu ninachokizungumza jana, leo ni zaidi ya jana. Amen, amen, amen. Na kwa nini natangulia kuzungumza maneno haya? Ili uachilie moyo wako kwa aliye juu, sio kwa aliyesimama mbele. Kwa aliye juu. Unapoachilia kwa aliye juu, anakufahamu vizuri na ana uwezo wa kukusaidia, na yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kujibu kila kitu ambacho umekuwa ukijiuliza miaka mingi. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Alafu na ninyi mtuandalie zile maiki zenu tafadhali. Wiki hii ni wiki ambayo kila mtumishi atatumika. Amen. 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 Kwa maiki ziwe zinakuwa oni, zingine ziwe oni, yaani isipungue maiki tatu, sio hii peke yake, zisipungue maiki tatu, ziwe oni, ziwe vizuri na zikae vizuri. Amen. Bwana asifiwe. Wangapi walikuwepo jana? Mbarikiwe sana. Wangapi ndio wameanza leo? Na hapo ni wengi vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuongee kidogo, alafu tunaingia kwenye maombi. Tunaongea kidogo kama jana, alafu tunajiachilia kwa sehemu kubwa. Na hakikisha mtu hakusemeshi, hicho namba moja. Lakini pili, hakikisha ufungi milango wewe mwenyewe, maana kuna hatua mbili, unaweza ukawepo lakini ukafunga milango, ama tu kwa uonavyo mwenyewe, ama kuna vitu unakuwa kama vile uelewi elewi, kwa unaamua kufunga mlango, na kwa lugha nyingine unachelewa kupokea. Amen, amen. Na hapa na mimi nimekuja nihudumiwe na Yesu, wala sijaja kuwahudumia. Nimekuja nihudumiwe na nani? Na Yesu. Kila mtu amekuja kuhudumiwa na nani? Na Yesu. Lakini tupatane, heshima na utukufu tutamrudishia yeye. Amen. Nianze kwa kusema jana tulikuwa na kichwa kinachosema MUNGU ANATAKA NINI KWAKO. Na nilipokuwa namuuliza Mungu nikataka nitoke hapa, alafu nikaambiwa hutoki hapa. Na mimi nikasema sawa, na nikawa mwaminifu. Tulikuwa na kichwa kinachosema MUNGU ANATAKA NINI KWAKO. Nataka nichukuane na ndugu zangu wale ambao jana hawakuweko. Na tulizungumza kwamba Mungu anavyo vyote. Kwa kweli Mungu anavyo vyote, na huo ndio ukweli. Hivi kuna kitu Mungu hana? Kwa sababu yeye ndiye ameumba kila kitu, kila kitu yeye ndiye amekiumba. Yaani unachokiona na vingine havionekaniki, maana vingine viko chini ya ardhi, ni Mungu ameumba. Kwa hiyo macho yetu yanaona vingine, vingine hayaoni. Ameumba wanyama, ameumba na tuvitu twingine, kwa mfano sisimizi, vingine vikubwa kidogo na macho yanaona, twingine hatuonekaniki. Ameumba mpaka vitu vingine ukijiuliza, sasa naye Mungu aliumba hiki cha nini? Yaani ameumba vingine bakteria tu unakuta haonekaniki, macho haya hayaoni.
Unajiuliza, mpaka hao bakteria Mungu alikuwa anawaumba wa nini? Anajua yeye kumweka bakteria, anajua yeye, lakini mimi kama mimi sijui, na wewe najua hujui, lakini yeye ameumba vitu vingi. Je, Mungu anataka nini kwetu? Halo? Jaribu kumtikisa jirani yako kwamba hivi Mungu anataka nini kwako? Ongeza tena, ni kama hakuelewi. Hivi Mungu anataka nini kwako? Mara ya tatu tafuta liyeko nyuma yako, jaribu kumuuliza tena kusema hivi Mungu anataka nini kwako? Na tukiwa tu kwenye swali hilo, na unapopata majibu ya swali hilo kwamba Mungu anataka nini kwako, utakuwa mwaminifu wa kujitoa kumtumikia. Kwa nini? Kwa sababu kama hawezi kutaka chochote, huna unachoweza kumpa Mungu, ila yeye anavyo vyote. Maana yake kuna kitu ambacho yeye anataka, na kwenye hicho ni muhimu ukakaa hapo. Ukikaa kwenye kile ambacho Mungu anataka, Mungu hawezi kukuacha. Mungu atakupigania usiku na nini na mchana. Mungu atashughulika na wewe. Na ndio maana Biblia inasema tunaposhughulika na mambo ya watu wengine, na Mungu anashughulika na ya kwetu. Tunaposhughulika na habari za kwake, tunaposhughulika na ufalme wake. Na mahali kwingine niliposoma nikakuta Biblia inazungumza wazi, inasema hivi: utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu anasema na hayo yote mtafanya nini? Okay, turudie sentensi hiyo. Anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu, si ndivyo? Na hayo yote mtafanya nini? Unaweza ona ni kweli sisi tumetangulia kuutafuta ufalme wa Mungu. Sisi tunatangulia kutafuta ya kwetu. Kwa hiyo kumbe katika kutembea kwetu kuna mahali tunakosea, kuna mahali hatutembei kwenye njia ambayo iko nini, iko sahihi. Tunatangulia kutafuta ya kwetu, alafu ndipo tuje tumtafute nani? Mungu. Na tunapofanya kinyume, maana yake tunaasi kila alichotuelekeza. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jana tulielewana vizuri na tukasoma kwenye Ufunuo, kama sikosei pale 5 au 14 pale na penyewe kama sikosei. Hai, tulisoma maneno yanayotuambia kabisa Mungu anataka tumsujudie. Katika vitu vingine vyote Mungu anataka tumsujudie. Tulisoma habari hizo na tukafafanua kwamba kumsujudia ni kufanya nini? Kumsujudia ni kuinama, ni kufanya nini? Okay. Lakini tukazungumza kwa maana ya kiroho zaidi, hamaanishi sana kwenye mwili, anataka kule kwa ndani kuwe na namna ya kukaa na hofu ya kumcha yeye. Halo, tunaelewana mpaka hapo? Hilo lilikuwa jibu namba 1. Jibu namba 2, Mungu anataka nini kwetu? Na hilo ndilo nalotaka tulizungumze siku ya leo, na tujipime kama je, tumeweza? Na kama hatujaweza, basi njia za kumwendea Mungu tumeenda nazo kinyume. Ufunuo 14, Ufunuo 14 mstari wa 7. Ufunuo 14, Ufunuo 14, Ufunuo 14 mstari wa 7. Ufunuo 14 mstari wa 7. Biblia inasema, naamini wote mmepata. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Rudia mstari huo. Mche akasema kwa sauti, na narudia, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Na bahari na chemichemi za maji. Bwana asifiwe. Jibu namba 2 ambalo nalo uwe makini nalo. Mungu anataka nini kwako? Biblia inaeleza wazi kwamba Mungu anatakiwa tumuche Mungu. Ukienda kwenye kitabu kingine utaona anazungumza maneno haya, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wanaomcha Mungu wanakuwa na maarifa, ndio maana yake. Au kwa tafsiri nyingine, wanaomcha Mungu sio wajinga, wanaelewa nini wanafanya. Wanaweza kuwa katikati ya watu wakawa tofauti na wale watu. Wanaweza kuwa umo umo tunapojichanganya umo, lakini wanamjua Mungu aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Ukienda kwenye Isaya utakutana na maneno yanazungumza hivi kwamba ng'ombe anajua kibanda chake na hata anajua masaa ya kutoka na masaa ya kurudi kwenye hicho kibanda. Na utaona anasema tena ng'ombe hao wanamjua hata naye walisha. Hata kitembea tu kwa kishindo akafika kwenye lile banda, utaona ng'ombe wakipiga kelele, baba, maana yake amekuja. Wanafahamu. Ninaamini wafugaji wanaelewa kitu nazungumza. Naamini akina Mangoshi wanaoshinda na ng'ombe wanaelewa. Kwa nini? Kwa sababu ng'ombe hata ikisikia tu harufu ya yule anayezilisha, aisee, unashangaa inaangalia macho, inatamani imulambe yule anayezilisha usiku na nini na mchana. Ukienda mtu mwingine ambaye hulishi, unakuta inaweza ikakutoboa na pembe zake, na ni kali kuliko unavyofikiri. Inajua huyu anatulisha, huyu hatulishi. Ukishuka kwenye kimstari cha mbele chini utaona kinazungumza hivi, lakini watu wangu hawanijui mimi ninayewatunza, ninayewalisha usiku na mchana. Hebu fikiri, ng'ombe zinajua mtu anayefanya nini, anayewaulisha, anayewahudumia. Na ndio maana hata ikiibiwa huwa inapiga mateke. Halo. Mwangosi shahidi, ukienda kununua ng'ombe kwa mtu bila mwenye ng'ombe haitoki. Okay, bado hawanielewi. Iko hivi, ukienda kununua ng'ombe kwenye zizi la mtu bila yule mwenye ng'ombe kuwepo, haitoki. Unataka kufa. Huwezi kwenda kuchukua ng'ombe kwenye zizi la mtu. Na mimi na shida na ng'ombe, nazijua tabia zake. Ukiniuzia ng'ombe siku nakuja kubeba lazima uwepo. Alafu nakwambia wewe mwenyewe kwamba bwana, tangulia kwenye zizi lako, wewe ndio ukamfunge ng'ombe yule. Ukishamfunga sasa, wewe ndio unitolee kwenye zizi. Kwa hiyo ng'ombe inajua ni amani, kumbe imeuzwa, kumbe imebadilishwa. Unashangaa hapo, nakubali, natoka. Tukitoka mlangoni kwako ndipo unanipa mimi sasa, mimi ndio naishika sasa, naendelea nayo. Hapo ng'ombe inakubali, lakini wewe mtu mwingine tu baki, huwezi kuitoa ng'ombe kwenye zizi, vinginevyo uivunje miguu. Zinapiga mateke kuliko unavyofikiri wewe. Na ukifikiri mwongo, nenda kawaulize hawa akina Mwangosi na wengine na wengine wanaonunuaga ng'ombe, watakwambia zina kanuni na tabia, lakini zikishaona yule mwenye ng'ombe yupo, hazinaga wasiwasi, hazinaga wasiwasi. Haleluya! Na ndipo kwenye kitabu cha Isaya ndipo anapozungumza ya kwamba ng'ombe wanamjua Bwana wake, wanamjua na wanajua na vibanda vyake. Mungu anasema, lakini watu wangu ambao mimi nawalisha usiku na mchana, nawapigania usiku na mchana, eti hawanijui. Hello? Msemeshe jirani yako umeelewa. Msemeshe tena mwambie umeelewa. Kwenye Ufunuo tuliposoma, hawa malaika yule wakati dunia imeumbwa na Yohana anaona maono haya, aliona malaika akiruka akija kwenye nchi, alafu maneno aliyokuwa anapiga kelele yalikuwa ni haya, anasema mcheni Mungu, ei nchi Wanamsujudia usiku na mchana. Tulisoma jana, wazee 24 wanaanguka wakisema mtakatifu, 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 Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Aisee, hatungemuuliza jirani yako, lini wewe ulikaa kwa upekee kabisa, kwa upekee kabisa, ukaamua kujidhiri kwa Mungu, ukaamua kujiachilia kwa Mungu, ukamwambia ni wewe peke yako. Unajua Mungu, naishi kwa sababu ya wewe, natembea kwa sababu ya wewe, ninang'ara kwa sababu ya wewe. Ni lini ukakaa? Haleluya, haleluya, haleluya. Ona wanadamu tulivyo sisi, tuko namna hii. Tukiamka tunaingia kumwamulisha Mungu, tunaingia Mungu, nimeamka, asante. Sasa unaenda, alafu unaenda kutafuta, unaenda mwenyewe, unajaribu kutafuta, unakuta unasema Mungu, oh, unapendelea, unawapa wengine, lakini haukuwa umeamka kumcha Mungu na kumsujudia, kumcha Mungu na kumtukuza. Haukuwa umeamka kumtukuza. Saa 11 tu inakushinda. Tulio wengi hapo tukiuliza mnaamka saa ngapi, utaniambia saa 2. Baada ya kuamka ukatoa blanketi, kazi gani ya kwanza? Hebu natoa macho tuone. Hebu natoa macho tuone. Kazi yako namba moja. Umeamka? Aha, hiyo saa 2 ndio. Kazi yako namba moja ni ipi? Umeanza kuwaza viazi viko wapi nikapike milemo. Ndio kazi namba moja. Umeanza kuwaza nyumba yangu ngoja nikasafishe. Umesahau aliyekupa hiyo nyumba nzuri. Umesahau yule ambaye amekufanya uamke salama. Hata ukienda kwenye maombi, unaenda kwenye yale maombi ambayo ni ya chakula. Karibu Bwana Yesu uwe mgeni katika nyumba hii. Yesu awe mgeni kwako kwenye nyumba yako. Wewe ndio namba moja. Yesu ni namba ngapi? Na mimi nilikuwa nasikia maombi hata wakati wa chakula, wanasema karibu Bwana Yesu, tunataka kula chakula, uwe mgeni kwenye chakula hiki. Yesu akija ni mgeni, hivi mgeni ana maamuzi yoyote? Hata kama unakosea anakuacha tu. Haleluya. Haleluya. Hata kama unakosea anakuacha tu. Yesu sio mgeni kwako, wewe ndio mgeni katika dunia hii. Ndio maana Biblia inasema sisi tu wapitaji katika dunia hii, lakini mwenyeji wetu ni Yesu. Sikiliza, kuanzia leo anza kumuona Yesu kama ni mwenyeji. Unapotaka kwenda kwenye shughuli zako, mwambie huyo Yesu mwenyeji kwamba sielewi na kwenda huko nitaishije, nitapataje kula, nitavaaje siku ya leo. Wewe ni mwenyeji, kanisaidie kunitafutia, kanisaidie kunipa riziki yangu, kanisaidie kwa sababu yeye ni mwenyeji na anajua. Na huyu jamaa ni mwenyeji kweli. Unanielewa? Petro siku moja waliwabana kodi. Uone jamaa huyu alivyo mwenyeji. Wakawatinga walipe kodi. He? Bwana, tunakuhubiria wale wenyewe wanatafuta kodi. Akasema, oh, kwa hiyo akasema, sikiliza nikwambie. Nenda kimbia haraka haraka katupe nyavu kule kwenye ile kazi ambayo alikuwa anaifanya Petro kabla hajaokoka. Ule samaki wa kwanza mshike. Alipomshika, angalia, panua, utaona mna kitu ndani yake, mna shekeli ndani yake. Jamaa akaenda kule, anafika kule kuta kweli kama samaki hivi. Akafurahi. Limenona kweli samaki. Anafika pale akalipanua mdomo wake. Alipolipanua akakuta kweli kuna shekeli. Akarudi akasema, kweli Yesu nimepata. Hivi kwa namna ya kiakili ya kawaida unaweza fikiri kama pesa inaweza kupatikana kwenye samaki? Na ndio maana tunafeli kwa sababu hatumuulizi Yesu. Tunafeli kwa sababu hatumuulizi Yesu. Kwa nini? Tumekuwa wenyeji, yeye tumemfanya mgeni. Yesu sio mgeni, yeye ni mwenyeji. Wageni ni mimi na wewe katika dunia hii. Mimi na wewe ndio hatuijui dunia hii. Sikiliza nikwambie, Natamani Bwana akufanikishe, natamani Bwana akusimamie mahali unakwama, natamani Bwana akutoe hapo. Umekaa sana kwenye huo mlima, umekaa sana kwenye hayo mazingira, umekaa sana na umechekwa sana na umenyanyasika sana. Mpaka lini? Saa ya kutoka 2022 ni saa ya kutoka, kila mtu kwenye eneo lake, kila mtu na kifungo chake. Ni saa ya kutoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa angalia, sasa angalia. Na kwa sababu hatukai kwenye namna ya kumcha Mungu, hatukai kwenye namna ya kumtukuza, ila tunataka kuomba tu, tunataka kubeba vyake. Kwa lugha rahisi, hatumpendi. Wanawake mko hapa, njoo tuangalie hapo kidogo, wanawake mlioko mna. Alafu na mimi na kina Mwangosi na mzee Kapologwe, wanaume tulioko ndani, na sisi tuangalie wanawake hao. Kwa mfano Mwangosi au baba Kapologwe au vijana mlioko humu wa kiume. Mwanamke anakuambia nakupenda, ila anataka kula vyako tu. Ila mkikutana anasema nakupenda, ila anataka kula vyako tu. Utampa siku ya kwanza, si ndio? Unajaribu anaelekea au haelekei. Ukijaribu kumwambia nikakuchumbie, anasema subiri kwanza, subiri kwanza. Sawa. Kesho tena unashangaa anakuja kuchukua vyako. Unasema labda nimjaribu. Unampa pengine 10,000. Haya. Ukitaka kumchumbia hataki kuchumbiwa, anasema hataki. Baadaye unagundua huyu anataka kula vyangu tu, ila ni kitabu sasa ni kwa kuchumbia kwa wazazi. Hata utakubali? Utakubali? Halo. Ndivyo tulivyo wasichana wa Yesu, tunavyomulia Yesu hela nyingi au maisha kwa ujumla wake tunamulia, lakini upande mwingine hatumtaki, upande mwingine hatutaki kumtukuza, upande mwingine hatutaki kumuinua. Akijaribu kuja akataka abudu na sisi, unakoma kuabudu. Yaani umeweka kamkomo kandani ndani, alafu namwambia Yesu, tutaenda wote Mwanjelwa, utaninunulia na kakanga. Yesu naye anashituka, anasema wewe nitakunilia tu vyangu, lakini mimi hanitaki. Na ndio maana unaona Biblia inasema hivi, wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo iko mbali na nani? Iko mbali na mimi. Anataka moyo na kwenda ni viende pamoja, vianze kumtukuza na kumuinua, vianze kusema ni wewe peke yako. Wow! Natamani watu wa Nzovwe, natamani watu wa Nzovwe, natamani watu wa Nzovwe. Saa ya kumwabudu Mungu imefika 2022. Ninataka tumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana haya ndio majira na nyakati ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wakiwa wagonjwa wanataka kuponywa na Yesu. Hawana lia na kulia, wanataka kuponywa. Yesu akiwaponya hawana habari, wanamwambia Yesu tumetingwa. Halo, halo, halo. Ninyi wenyewe jana mlijionea namna mishetani inavyotuchezea, inakamata maisha yetu. Yaani wewe unajaribu kufanya biashara zako, kumbe shetani amekamata. Yaani wewe ungekuwa mke wa mtu, kumbe shetani amekukamata. Yaani wewe ungekuwa tajiri mkubwa, watu wanakutegemea, kumbe shetani amekamata. Kwa hiyo uko hapo hapo. Kwa nini hapo hapo? Ni watoto wasiokuwa wanakwasha koo, ndio tunataka wawe kwa Yesu. Yesu hataki waombaji wenye kwasha koo, na anataka waombaji shujaa wanaopambana, ambao wamekubali kufa kwa ajili yake. Anapoona moyo wa namna hiyo, aishe anasimama na yeye Wasaidia, anapambana mwenyewe, maana anatafuta mashahidi katika kanisa. Tumemwachia shetani kanisa, analitawala anavyoweza kutawala, washirikina wanatawala wanavyoweza kutawala, watu wanauawa wanavyoweza kuuawa, wakati wako watu wa kusema acha. Halo, unaelewa? Mwambie jirani yako unaelewa. Mwambie tena unaelewa. Wewe ni askari wa namna gani? Mtu anapokuja kwenye maombi anataka Mwangosi amuone. Mwangosi ana mbingu. Anataka mchungaji amuone. Mchungaji ana mbingu. Anataka mzee wa kanisa amuone. Mzee wa kanisa ana mbingu. Oh, anataka wamuinue. Je, hao wote wana mbingu? Anataka wainjilisti wamuone. Wainjilisti wana mbingu? Hatuna mbingu ya kupeleka. Ni mmoja tu aliye na mbingu ambaye wanamwabudu na kumsujudu usiku na mchana. Kama ukiimba uimbe kwake, uimbe ukimfurahisha yeye, sio lazima akupembeleze. Ukishajua kitu kiko ndani, nini cha kufanya? Mtazame yeye, mtazame yeye, mtazame yeye. Wakikung'onga, wacha wanaokung'onga. Yuko unayemtazama. Wakikuchezea, acha wakuchezee. Yuko, yuko, yuko Simba wa kabila la Yuda ambaye Biblia inasema kwenye kiti chake cha enzi kunatoka ngurumo, kunatoka radi, kunatoka mwanga mkali ambao wanadamu hawawezi kuvumilia. Shetani ni nani? Tukiinua mchawi hapa tukasema simulia kidogo za uchawi, watu na mimi nasisimuka hii. Akisema tulianza kuroga, tulikuwa tunaroga, tunaruka. Na ndio watu wanapenda kusikiliza kweli. Za kuroga zinatusaidia nini sisi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kinachotusaidia sisi ni kutembea na nguvu. Ndio maana ukienda Zaburi ya 105 mstari wa 4 wa 5 pale anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ni Wakristo wachache ambao wako na Bwana na nguvu. Wengine wako na Bwana tu, lakini nguvu hawana. Na ndio maana mimi nakwambia jioni ya leo iko nguvu inataka kushuka. Iko nguvu inataka kushuka. Bwana ameona mateso yetu. Bwana ameona shida zetu. Bwana ameona tunavyokandamizwa na wachawi. Tunasali nyumbani wanakukandamiza. Tunasali nyumbani wanakupiga teke. Utapigwa teke mpaka lini? Changamka mwenzangu, changamka Moravian, changamka Mluteri, changamka, changamka. Ukristo sio wa kutuminyaminya ovyo. Wakitutisha kwamba tutakuroga, sikiliza nikwambie, tuwaambie karibuni moto utawaka usiku. Hatuogopi. Muwemo kwa asili, msiwemo kwa asili, baadhi zenu zitapasuka, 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 zitapasuka. Ndio, usifikiri umwao. Wengine wanakuja mpaka kwa asili, wanachunguza uhuru wetu, wanachunguza nafasi zetu. Unajaribu jitahidi, kumbe kuna watu wanakuminyia chini. Nafikiri Mwangosi shahidi, siku tulikuwa tunaombea mtoto mmoja hapa hapa kanisani, kama sikosei kwa Mwangosi, sio kama dada Kita alikuwa, nafikiri naye alikuwa naye, kama sikosei. Ile pepo likasema, sisi mkiimba sana kanisani, yule anayeimba sana tunaenda kukaba huko. Tunaomba hapa hapa. Pepo ile akatuambia, wewe sisi wakiimba sana tunaangalia nani anaimba sana. Kwa hiyo ukipiga kasoro ka ye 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 yenyewe yale na cheki ni kikosi nacho, alafu kinakuja kinapanda ndi, unakuta tu kesho sauti haitoki.
Imeenda wapi? Watu wanasema huyu alikuwa anaimba vizuri sana, amepotelea wapi? Kumbe mwenzetu umekamatika. Lakini ndani ya kanisa hilo hilo hakuna watu wenye macho. Ndani ya kanisa hilo hilo hakuna watu watakaosimama badala yao wakaiambia acha. Hawapo. I said, ni lazima wewe waombaji. Mimi nakuomba ndugu yangu, kama umekubali kuwa muombaji, I said mwaka huu njoo tutembee na Yesu, njoo tusimame na Yesu, njoo tumthibitishe, tuache kuwalaumu watu. Saa nyingine wanatulaumu kwa sababu hatujakaa sawa. Njoo tukae sawa, njoo tuseme mwaka 22 na 21 pengine tulishindwa, sawa, ni wanadamu. Mwaka huu tumechangamka, tunataka Bwana awe upande wetu. Bwana atutetee popote tunapokwenda, atutetee kwenye semina, atutetee kwenye mikutano. Tusinyamaze kimya, tupige kelele kama Bartimayo.
Yes.
Bartimayo alipiga kelele alipomuona Yesu akasema hey, hey. Wengine wakajitokeza, Bartimayo, usipige kelele. Eti mwenzao haoni miaka yote, wanamwambia usipige kelele. Hata wewe watakwambia unajifanya ndio umeokoka sana, mbona ulikuwemo tu. Hayatakuanzia wewe, yalianza kwa Bartimayo. Bartimayo haoni, anaomba omba tu, wawepo wakumpata, wakimpa jiwe, Bartimayo anasema asante, kumbe wametumbukiza mijiwe. Walikuwepo wengi tu, tena hata miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Hao hao ndio walikuwa wanamwambia Bartimayo, anasema unamchosha bwana mkubwa amechoka. Lakini Yesu alisikia kilio cha Bartimayo, na Yesu akasema namna hii, mleteni. Aliposema mleteni, wale wale walibadilika, wakamwambia Bartimayo, jipe nguvu, anakuita. Na nikwambie, na sisi watatuambia zamu hii 2022 watasema jipeni nguvu, nyenyuka, kwa sababu ametutia moyo na wameona kazi yake. Atatupa udhihirisho, atatupa nguvu. Oh, utashinda kwenye biashara yako, utashinda nyumbani kwako, hata kama una vidonda, Bwana atakuponya, atakushughulikia vidonda vyako, utakuwa salama. Simama. Sema, nataka niseme kidogo. Kazi ya pili, mcheni Mungu. Mcheni Mungu. Mungu atukuzwe. Mcheni Mungu na kumtukuza Mungu.